Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV katika kipindi cha Enjoy Your Day. Enjoy Your Day ni kipindi ambacho kinakufanya uwe na furaha, uwe na happy muda wote ule. Na leo nimetembelea moja kwa moja kwenye saluni ya Sadi. Bwana, kuna Sadi TV na kuna Sadi Saluni. Zote ni kampuni za Sadi. Basi kampuni moja ambayo inafanya vizuri hapa nyumbani kwa urembo, masuala ya vinyozi wako freshi, masuala ya kuremba wanawake, kusuka, wasuzi wapo freshi. Kwa hiyo tunajitahidi kuongea nao moja mbili tatu, tujue changamoto za kazi na ubora wao wa kazi unakuwaje. Wewe ambo vipi?
Fresh.
Mishe nasemaje?
Mishe ziko fresh kabisa yani.
Habari za kazi.
Zinaenda.
Hivi majina yaitwa nani pale?
Mimi naitwa Saleh.
Sale nani?
Saleh Mlanda. Ilo hapo ni jina la nyumbani kabisa. Ila tukitoka mitaani kwa masela nini, wananiita Sei, wengine wananiita Nine.
Hivi toka uanze kazi una miaka mingapi?
Na miaka 4.
Upo kwenye kazi?
Ndio.
Ushamaliza mashule ya kawaida au?
Amna, sijamaliza yote kabisa yani.
Kwa hiyo uliacha tu.
Ya, niliacha.
Ukaamua kuanza kazi za mikono.
Ndio.
Ni faida gani ambayo ushaipata wewe toka uanze kazi ya saluni?
Ya kwanza kazi ya saluni inaona kwamba ni kazi nzuri sana. Inafanya vizuri kwa sababu inanitoa hata na mimi. Mpaka najisikia kwamba hata nikiendelea kufanya hivi nitakuwa na maisha mazuri hapo mbele.
Eh bwana, ukiona napendeza, ukiona tu navutia kwa siku ya leo, na mimi natoka kuwa mzee na kuwa kijana na kuwa kama moja kwa handsome fulani hivi, unajua kama Sadi Saluni wamenitengeneza, wamenipaka mabrush manini, mambo mengine hapo napendeza. Mimi manini tena haya?
Twa Super Black hiyo hapo.
Super Black, mimi kwa simu bleach, kumbe simu bleach ma Super Black wanajua wenyewe wataalamu unyama unyama fulani hivi, amazing sana.
Yeah. Unyama.
Eh bwana, mambo vipi?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Gades Roman.
Gari?
Yes.
Ndio ulipewa na baba na mama?
Yes.
Hiyo hapo.
Yeah, Des Roman.
Hivi una miaka mingapi kwenye kazi hii?
Mimi na miaka 2.
Miaka miwili.
Eh.
Da, aisee, kwa mzoefu. Shule ya kawaida ushamaliza?
Shule. Yeah, nilimaliza.
Cheti kipo ndani.
Yeah.
Umesomea masuala haya ya urembo au?
Hey, ya urembo.
Cheti unacho?
Ndio.
Masomo ya kizungu au masomo tu ya fani za mikono tu hizi?
Ah, fani za mikono tu.
Kizungu vipi?
Kizungu uwezo wa kuwezekana.
Ukaamua uache tu.
Eh.
Bwana hii, hapa kuna wataalamu mpaka vyeti wanavyo. Yaani ukitaka kuja kupendeza njoo tu hapa Sadi Saluni, utapendeza mpaka basi. Bwana wewe mwenyewe utajionea jinsi wanavyonyoa, wanavyopaka vitu fulani hivi amazing. Sijui ni nini ila wenyewe ndio wanajua kwa sababu wenyewe wataalamu zaidi. Basi nakaribisha na wewe uje upate vitu vizuri. Tuko hapa tu zone ya 6 hapa karibu na Sungusungu. Ukiwa hospitali hapa ya Annex unaweza kufika mkono wa kulia hivi, basi utaona ofisi inaandikwa. Inaandikwaje?
Hii hapa imeandikwa official sijui na inaanza Gloria Salon Official Sadi.
Ushasikia wenyewe Waingereza au sijui Magronia, na sasa mimi nikasema usije ka Magronia ni saloni. Basi mimi najua ukifika hapo utapata vitu vizuri sana na utapendeza. Na imani pote utapokwenda utasema da umeguswa. Mambo vipi kaka?
Assalamu.
Mishi nasemaje?
Inshallah tumshukuru.
Mzima wewe?
Yao.
Sasa umeanza miaka mingapi toka uanze kazi hii?
Na miaka 4 hivi nafikiri.
Miaka 4. Sasa changamoto gani ambazo unaziona kwenye kazi hii?
Changamoto za kazini na kuna changamoto nyingi sana, sijui kama naweza nikakuelezea changamoto gani ambayo naweza nikaiona sasa hivi tu.
Haya bana, kwa majina unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Mbek.
Mbek. Mbek mchezaji au?
Mbek ni jina langu ambalo limepangwa na mama yangu, ni jina la baba yangu, babu yangu mzaa mama yangu ndo
Ni jina la babu. Yaani wewe, mwanangu wewe mjukuu. Eti wewe mjukuu, wewe babu. Wewe babu, simepakwa jina la babu. Hebu tuambie ni miaka mingapi vipi tupo kazini?
Miaka 4.
Miaka 4. Cheti kipo au
Sijapatika kupata cheti.
bali umejifunza tu mtaani?
Yep.
Vipi shule ya kawaida umeshamaliza?
Shule ya kawaida sikubatika kusoma kweli.
Kwa nini?
Aya, amenishinda tu kusema.
Baba wa vijana wenzako wanasema kuwa hii kazi mkianza kutumika wakutosha watu wanageuza mikono, hata maongezi wanakuwa wanaongea kama vile mmoja demdem fulani hivi kama hapana nini, inakuwa ni kweli au?
Ni style ambazo yeye anapenda tu awe nazo, ajiweke kwa hizo style, kwa sababu sio kila mtu ambaye anafanya kazi za saluni anaweza akakuwekea mikono hivi, sijui anaweka nyodo nini. Ni uzoefu tu ambao yani ni mtu anajisikia tu kufanya hivyo, kwa sababu ule uzoefu nao unawaga unasababisha mtu anabadilika, ile kukaa karibu na wanawake nini, unakuta style zao na unaanza kuzigia kwa taratibu taratibu mpaka
Oh, una miaka 4 mbona bado hujabadilika?
Mimi siwezi nikabadilika
Kwa nini?
kwa sababu sijapenda kuwa na hiyo style.
Kwa hiyo wale wanapenda tu.
Ya, nahisi kwa upande wangu mimi huwaga naona na wanapenda kuwa na ile style.
Unaweza kuwashauri nini wale watu?
Naweza nikashauri wakiwa wanafanya kazi kama hiyo, zile style za kukaa kama mwanamke, sijui unaigia mambo yote ya kike nini, naona kama vile wayaache kwa sababu pengine yanawaingiza kwenye matatizo. Si unajua tena mtu ameshakuwa na style zote za kike, yani hata akitembea mtaani unamuona, hata mwenendo wake, mwenendo tu wenyewe unaona huyu jamaa.
Unaweza kutaja wawili au mmoja tu?
Ni wengi lakini sitaki kuwataja.
Mmoja tu basi.
Hapana.
Na mmoja tu, tusifichane, tuambie tu kwa sababu unamshauri, sasa ushauri mtu wewe chana tu.
Unajua nini? Mimi sitaki nimtaje mtu, sitaki nimhusishe mtu kwenye
Mimi nitaje? Mimi nitaje? Mimi sijui, wewe unawajua kwa sababu unafanya nayo kazi.
Da bro, hamna, mimi siwezi nikataja.
Unaogopa kupigwa?
Sitaki vurugu na watu.
Mtu ambaye anapeleka mikono kushoto kulia hivi anaweza kupiga kweli?
Inawezekana so.
Wewe chana tu, chanika tu mwanangu, taja kama ni fulani, taja tu, muona nani huyu hapa eh?
Bro, hapana.
Sawa bana. Sasa asante kwa kuwaficha. Ila wenyewe watakutaja kwa kuuza rasta hizo.
Kwa upande wao kama watapata muda wa kunitaja nini, sawa tu, ni sawa kwa sababu ni wao ndio wamejisikia.
Ni changamoto gani ambayo unaikuta wewe kwenye kazi?
Changamoto da, sijawahi kukutana na changamoto yote ile.
Kwenye kazi yao hujakuta changamoto ya wanawake nini, afu anakuja sijui binamu, nani mtoto wa kaka, afu bosi anataka hela, wenyewe wanakuja bure vipi? Haijawahi kutokeaga hiyo?
Hiyo tunamaliza nyumbani sio kazini.
Akija kuzingua kazini.
Kazini sio masiara, hapa kazini nakuja kutafuta hela, sio kuja tena mademu.
Umeshaoa?
Mimi hamna ila na mtoto.
Du, una mtoto na hujaoa? Ilikuwaje?
Mimba tu mtaani.
Hapa saluni alifika ukampa mimba?
Hajafika saluni, bali tulikutana tu huko mtaani, shuleni huko.
Kwa sababu unajua hapa saluni si mnapaka dawa zile kwa nywele. Labda shemeji alikuja siku moja kupaka dawa kwa wao wanamvutia nini ukamtandika kitu.
Labda akachukua kwa mama yake ndo aje hapa, sio mimi ni mpake dawa kwa bure, hapana.
Kwa hiyo kuonga wanawake haujawahi.
You know. Hapana.
Sio mkali. Aba tuambie changamoto za kazi ambazo zinakuta wewe katika kazi na kwa zipi zaidi?
Ya, changamoto ni nyingi sana kwenye kazi.
Kama moja.
Yaani kama moja kufuatana na uteja. Unakuta kuna kuja mtoto mdogo tu. Ana hela, ya anasema ni shevu sijui nini. Una shevu unamaliza, anapotoka hapo kwenda nyumbani, unasikia mama alikataa. Sasa hiyo ni changamoto kwa sababu akitoka akienda, akirudi tena atakiwa aje na hela nyingine. Sasa unakuta amekuja tu bure, mama amekataa, umenishevu vibaya. Sasa nakuwa nafanya kazi maradufu, yani nafanya kazi mara pili kwa jelo tu.
Wakati hicho kipindi alikuja mara ya kwanza yeye alikuwa anahitaji mtindo huo au wewe ndio ulimchagulia?
Yaani mtoto kahitaji mtindo mwenyewe. Afu kaja na hela. Kahitaji mwenyewe na mshevu hivyo anarudi, afu mama yake anasema kwamba kabadilishe tena. Kwa hiyo
Unapomrudisha yule kijana anakuja, afu mamake anakuja, na kuwaje wewe na mamake?
cha kwanza mimi waga naanza kwanza kumzingua mama yake, maana yeye ndo alimtuma mtoto mwenyewe. Ya anaanza kumwambia mama yake, amna wewe umefanya vibaya. Ungekuja naye uje hapa umchagulie wewe kwa sababu wewe ndo mkubwa. Sasa unamtuma mwenyewe, unamaanisha kila ambacho kiko kichwani mwake akikisema kiko sahihi, ndio maana umemtuma mwenyewe. Kwa hiyo nawaambiaga ongeza hela, unakujaga mkokotano fulani hapo. Mimi nakuwa ni mgumu na yeye mgumu.
Naye mgumu.
Kwa tunakuwa tunavutana, kuna mvutano fulani hapo, tunavutana mpaka nafika naona isiwe tabu sana.
Unaweza kushauri nini wakina mama ambao wanaagiza watoto wenyewe wanabaki nyumbani tu?
Naweza nikawashauri waache tabia kama hizo, maana wanatuzungusha sana sisi vinyozi. Unajikuta mtoto anarudi ushakuwa na watu 10 wako nyuma, afu unahitaji yule mtoto tena atengenezwe mara pili, afu apite wale ambao wameshatangulia pale. Kwa ni vibaya sana.
Asante. Bane, tunarudi kwako. Pale unapokuwa unampaka mtu dawa kichwani afu ile kumgusagusa hivi anakuwa, kuna wengine wanakuwa wanapata sijui nyege zinapanda nini, hisia zinakuwa zinakuja. Kuna watu ambao wana hisia za karibu. Watu kama na wao vipi wewe inakuwaje kwako wewe?
Kwa upande wangu mimi haijawahi kunitokea kwanza. Na labda kwake yeye namtengeneza, namgusa kweli, yeye anapata hisia, ila mimi sijui kama mwenzangu ameshakuwa kwenye hisia, sijui.
Lakini dalili tutaziona.
Kweli unaweza ukaona dalili, lakini wewe mwenyewe upo busy na kazi yako. Yaani wewe unatengeneza tu.
Joe ni mwanaume.
Yeah.
Na unaomba kula.
Bro, sasa sio kwa style hiyo tena, unajua.
Unamgusagusa mke wa mtu kichwani nini afu bwana mkubwa anashinda hata kushtuka.
Ya, so, upo kazini. Hiyo ni kazi kweli. Kwa hiyo hauwezi ukaweka mapenzi na kazi sehemu moja hivi afu ukawa unavishugulishia vitu viwili, hamna.
Mwanangu vipi mshahara vipi mnakuaje hapo? Mnapokea mwisho wa mwezi au ukifanya kazi ndio cha kwako hicho hicho?
Hapa tunapokea kwa mwezi.
Kwa mwezi unapokea ngapi?
Ah, hiyo hapo ni siri.
Sasa nataka mimi nijue, labda naweza nikatupa mic pembeni na mimi nikaanza kushefu tu moja kwa moja.
Ah, tunaweza tukaongea baadaye, so hapa maana kuna kitu kinafichwa hapo.
Kama kipi?
Hicho cha mshahara hicho.
Da! Bwana, bado tunapiga story na vinyozi ambao wanaweza. Ni vijana ambao wamejitolea na kufungua kisaluni chao ambao wanafanya kazi yao moja mbili tatu ili kupata ili wajipatie riziki kidogo ya kula. Na bado nabonga nao tu, naona kuna wengine wanapita vinyozi wanakimbia wakiwa wanacheka kwa mbali. Lakini baba, wewe tunakuomba tu kaa hapo ndani ya dakika 5 hizi ambazo zipo, tubonge mastori uweze kupata mengi zaidi kutoka kwa vijana. Kikubwa tunaweza kuambia kama mara yako ya kwanza subscribe, like, comment uwe wa kwanza kupata update za hapa nyumbani Sadi TV. Sadi TV burudani kwa wote. Bwana, wewe na bosi, changamoto inakuwa ipi kwa bosi pale anapokuwa anahitaji hela zake mwisho wa mwezi, ripoti ile haikuenea? Wewe kama wewe inakuwaje changamoto kama na hiyo?
Changamoto kama hizo waga tunazimaliza tu kikawaida, maana kama ripoti haijaenea waga nakata kwenye langu ambayo nimeipokea mimi ya ili nieneze pale, ni mradi bosi afurahi tu.
Vipi umeshaoa au bado?
Mimi nimeshaoa,
Vipi hizi hela ambazo unapokea hapa zinakuwa na kukidhi mahitaji wewe na mke na watoto?
zinakizi kabisa yani. Yaani mpaka mimi mwenyewe nasema kwamba niendelee kufanya kazi kwa bidii kwa sababu unaona iko sawa.
Mke hajawahi kufika hapa mara moja kuja kuomba hela kula nyumbani?
Bado hajawahi kufika, maana namwachiaga napotoka nyumbani nikija huku huwa namwachia kule
Ah, kweli kabisa.
kabisa yani.
Vipi, ulifunga ndoa au nao miba kama wengine sana hivyoiba tu?
Nimeiba tu kama jinsi wengine wanavyoiba.
Sasa vipi unaweza kushauriaje wa bachelor?
Mabachela ni washauri kwamba ni vizuri tu hata akichukua, maana hakuna tatizo.
Bachelor.
Ah, bachela gani hiyo?
Unaishi na mke?
Mimi? Hamna.
Sasa wewe tukuite nani?
Mimi? Ah.
Subiri. Wewe umekataa wewe sio bachelor, tukuite nani?
Mimi? Ah.
Haujaoa, umeshazaa. Huyu bwana ameshaoa, yuko na mke ndani. Yule bwana hajajaribu hata kuzaa hata kuoa. Sasa wewe tukuite nani? Yule utamuita bachelor. Ah, baba wewe bachelor. Ah, huyu bwana hapo bwana harusi, wewe naye.
Baba mtoto.
Baba mtoto. Kwa hiyo sio bachelor. Neno la mwisho kwa watazamaji wa Sadi TV pia na watu ambao wanafuatilia kipindi cha Enjoy Your Day.
Ah. Ya kwamba wazidi tu kutufuatilia sana saluni yetu hapa, tumeipenda na karibisha tena wateja katika saluni yetu hapa Glory Saloon Official Sadi TV. Nawapenda sana wateja wangu.
Baba, asante. Tunakusikiliza wewe, neno la mwisho kwa mashabiki wa Sadi TV na watu ambao wanafuatilia kwa siku ya leo.
Naweza nikawashauri tu wazidi kufuatilia Sadi TV, ni yetu sote, na ningependa tu wazidi kuwa wengi sana kwa kuifuatilia ili tuzidi kudumisha upendo wetu, maendeleo kwa jamii nzima.
Asante. Neno la mwisho kwako kaka.
Kwanza niwashukuru kwanza Sadi TV kwa kufika kwangu kwa siku ya leo mpaka tufike kuyabonga haya. Nimewashukuru sana. Na kwa kuambia wateja ni kuambia kwamba karibuni sana tu. Tuko huku tunawasubiri, utengenezaji uko freshi. Wasio na wasiwasi labda kuja eti tunaweza tukaharibiwa nini, maana kuna watu wengine akija anakuja lakini hajakubali kwamba hapa nitakuwa niko fresh ye. Ila wao wanakuja maana hapa utengenezaji uko sawa. Ya, tunanyoa vizuri, tunapaka black vizuri, mambo yote yani yako fresh.
Mtu akihitaji uende mtengeneze nyumbani, unakwenda?
Mimi mtu akinihitaji kabisa niende nyumbani kwake nimtengeneze, huwa namwambia nifuate ofisini, maana hii kazi sio ya mitaani. Mimi natumika ofisini saa. Haiwezekani nitoe mashine hapa nimfuate kwa haiwezekani hiyo. Kwa hiyo nawaambiaga wanifuate huku.
Asante sana. Mwanamke akija anataka si mpake sijui dawa nini, afu anakuambia ipo nyumbani hawezi kutembea, wewe unamfuata?
Hamna.
Kwa nini?
Siwezi, maana najua mimi na ofisi ya kwangu hapa.
Baba wewe vipi?
Mwanamke akihitaji ahudumiwe, akihitaji huduma yupo nyumbani, mfano anaumwa, ni lazima nimfuate kule.
Kwa hiyo anakupataje wewe kama wewe?
Si anahitaji huduma.
Labda ungetoa namba zako za simu, labda mpenzi mtazamaji wa Sadi TV anaweza kuwa anahitaji naye kutengeneza nywele zake, makeup, so hata kusheviwa, unasema uko tayari kwenda, unatoa namba ili akifuatilia kipindi aweze kuchukua namba zako na akupigie ili ukamtengeneze.
Ni sawa.
Facebook anakupata kwa jina nani?
Facebook wanalipata kwa jina langu tu la kawaida Mbeke.
WhatsApp namba?
WhatsApp namba ni 0752971840.
Bwana, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Ulikuwa nami J4G kijana mahiri Tanzania, na nyuma ya kamera yupo mtu mkubwa sana GM Niga. Eh bwana, fanya subscribe, like, comment, uwe kwanza kupata update zote za hapa nyumbani.